Vipi watu wangu wa nguvu, karibuni katika Faragha TV 254. Hapa niko na mzito mmoja ambaye mumeniambia sana nimlete studio tuzungumze na yeye, na nimezunguka nimefika sehemu za Kikuyu, hapa ni Thogoto na niko na huyu mzito wetu hapa. Nataka kwanza atuambie jina. Unaona hapa hivi ni Mras. Karibu sana ndugu yangu, tuambie jina lako.
Majina yangu naitwa Francis Kimani, lakini mtaani wananiita Yarohea.
Roya.
Yarohea.
Rodhea.
Yarohea.
Ya Rohea. Sasa hiyo ndio kumaanisha nini?
Hiyo ndio kumaanisha ndio jina yangu ya job.
Kazi ya job. Na mi naona uko na mapunda hapa hivi, naona kila kitu hapa hivi ni kuna rangi kali kali hapa. Je, ni nini ilikumotivate kuanza hii kazi? Unafanya kazi gani kwanza?
Sasa mi nachotanga maji, nachoteanga watu maji.
Yeah. Yeah. Uliamua kila kitu ikue reggae?
Kila kitu unajua kenye uko nacho roho, ukipeleka kwa kazi bado inakuwa chonjo.
Yeah. Kabisa kabisa. So wewe unapenda reggae?
Mi napenda reggae na napenda uras.
Yeah. Unapenda uras. Na hivi ulianza kupenda mambo ya reggae kutoka lini?
Hata nikikuja kwa kazi bado nilikuwa murasta.
Yeah.
Zaidi niliingia kwa kazi nikaona bado niingie na style ya urasta.
Yeah. Kwa hivyo hii haso yako ulianza mwaka gani?
Hii niko na miaka 10 hivyo.
10. Ukiwa unachota maji hapa.
Nikiwa nachota maji hapa Thogoto.
Yeah. Na je, watu huwa wanakuambia nini? Manake unajua kuna wale hawapendi mambo ya reggae, kuna wale wanapenda. Watu hukuambia nini?
Watu wengi wananichukulia poa na wanapenda hivyo.
Yeah.
Juu najua wanapenda hivyo kwa sababu wanashinda wakinipea job.
Yeah. Na tuseme kwa siku moja hivi, wewe unachota kama trip ngapi hivi za maji?
Nachotanga mingi, mimi niko na customer mingi huku Thogoto.
Yeah.
Mi ndio kusema huku.
Yenyewe hapa hivi wewe ndio kusema, manake hata nikiangalia sioni mzito mwingine mwenye amekita mizizi kabisa.
Mi ndio kusema.
Yeah. Na pengine wewe kuna vijana wanakusikiza huku nje wenye pia hawana job. Manake hii ni haso ambayo umejitolea, umeamua kuichapa kiroho safi. Unaweza ambia nini msee mwenye ako huko nje na hapigi haso?
Mi naweza kuambia mzee wenye ako nje, venye anajiamini atokee tupige haso.
Yeah. Yeah. Hii kazi yako tunaipenda bana. Hii yani ni style yako. Yani hii ni brand mpya kabisa.
Yenyewe.
Naona hii ni kitu ambayo ni creativity yenyewe. Na ninaona uko loaded kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni mzito wa reggae.
Mimi ni mzito wa reggae.
Ni msanii gani unapenda zaidi wa reggae?
Napenda tu Bob.
Bob. Kwa hivyo mangoma zake unazifahamu vibaya sana. Na je, pengine una familia ama uko solo hivyo?
Niko na familia na watoto watatu. Hawa watatu ni mapacha mbili.
Mapacha mbili. Kwa hivyo wewe kwa kazi ni mzito.
Mi nakuanga mzito.
Watu wa reggae tunawaaminia. Fiti sana, asante sana kwa kuungana nasi na hii haso yako tutazidi kuipromote. Basi wewe mpenzi mtazamaji, kama uko hapa Thogoto, uko around Kikuyu bana, unaweza kupromote hii haso. Nataka atupee namba yake, unaweza mpigia simu, unaweza ongea na yeye, hata ukitaka kumhoji bado unaweza mhoji. Tuzidi kupromote mzito hapa. Tupee namba yako ya simu ili mtu anakusikiza aweze kukupata.
0707 62 67 02.
Rudia tena namba yako ya simu.
0707 62 67 02.
Kabisa kabisa, naona hii haso yako imeshika kasi. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tuna promote haso kabisa kabisa. Tutakuwa tunazidi kukuletea matukio, tu promote mtu wetu hapa na kazi yazidi kuichapa. Naona iko loaded, pelekea wazito maji kabla hawajachelewa kupika. Asante sana kabisa Franco, chonje sana.
Ndio hiyo. Karibuni.